Mwili wa aliyekuwa naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Ole Nasha unatarajiwa kuagwa kiserikali Alhamisi ya Septemba 30 katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Akitoa taarifa ya taratibu za mazishi ya Ole Nasha, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama amesema baada ya kuagwa kesho wamekubaliana na ombi la familia la kutaka mwili wa marehemu ukazikwe kijijini kwao Osinoni, Ngorongoro, huku msemaji wa familia Edward Porokwa akisema maandalizi ya kupokea mwili utakapowasili kijijini kwao yapo tayari.
Siku ya Alhamisi tutafanya buriani ya kitaifa na viongozi wote ambao watapata fursa ya kumwaga. Shughuli hiyo itafanyika kesho kwenye viwanja vya Bunge. Kama ratiba yetu itakuwa imekwenda kama tulivyoizungumza kwenye kikao hiki cha asubuhi, tunafikiri kwamba shughuli hiyo itaanza mida ya saa 5 kwenye viwanja vya Bunge. Kwa hiyo tutamuaga hapo na tutamaliza shughuli zote za kumpa heshima kama kiongozi mwenzetu.
Mambo yanaenda vizuri na tunafarijika na hili ambalo linaendelea, na naamini kabisa tutaendelea kuwa pamoja mpaka tutakapokamilisha shughuli hii ya kumlaza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tunawashukuru sana, wamefanya kazi kubwa sana na wameonyesha moyo mkubwa sana kutushirikisha katika hili swala ambalo limetutokea, ambalo ni swala kubwa katika familia, ni pengo kubwa katika wanandugu na hata wale ambao Mheshimiwa William Ole Nasha anawawakilisha.
Pia Porokwa ameishukuru serikali kwa namna inavyoendelea kuwapa miongozo pamoja na kuwa mfariji mkuu wa kwanza kwa msiba ulioifika familia, wanajimbo waliokuwa wakiliwakilisha marehemu na taifa kwa ujumla.